Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo, karibuni sana. Langu jina naitwa Baby Mama. Asante kwa support mnaendelea kutupa. Mimi sichoki kuwashukuru kwa sababu bila nyinyi hakuna mimi hapa mbele, naelewa. Bila nyinyi mimi sitapata ugali wangu wa siku. Asante na ninawapenda sana. Leo tutaongelea jinsi ya kurudisha mwanaume aliyekuterekeza, mwanaume aliyekuachia watoto. Hujui unafanyaje na watoto, lakini ameondokaje? Unajua hakuna mtu ambaye, hakuna mwanaume mwenye akili zake timamu ambaye anaweza tu from nowhere akaondoka nyumbani pasipokuwa na kitu kilichosababisha kuondoka kwake. Mimi naamini wanaume wanapenda watoto sana, na mwanaume mpaka anapofanya maamuzi ya kumuoa mtu anakuwa tayari amemridhia. Yaani hata kama saa atapata vishawishi vya kusema muoe fulani muoe fulani, lakini pia amesema na moyo wake kwamba huyu mtu anafaa kuwa mke, huyu mtu nikimuoa tunaweza tukafika sehemu na tukatengeneza maisha. Kwa hiyo ni vigumu sana mwanaume kumkimbia mwanamke mwenye malengo naye. Ni vigumu mwanaume kukimbia watoto wake, damu yake. Kiukweli wanaume wanapenda watoto sana. Sasa mpaka ufike sehemu uone mwanaume amekimbia familia, mama, kaa chini, jiulize, usilaumu sana. Usisake watu wakuonee huruma sana. Unajua sisi wanawake tunataka kujitia tuonekane tunaonewa kila sehemu. Yaani kila idara sisi tunaonewa. Sasa nikwambie, usitake saa zingine, usitake kuonekana watu wakuone unaonewa sana, wakuonee huruma pasipo, yaani sometimes kati hivyo vitu mlisababisha wewe mwenyewe. Kikubwa mpaka mwanaume anaondoka, funga kwanza mlango, kaa ndani, jitathmini. Hivi nilikuwa naishije na mme wangu? Naelewa? Je, nilishawahi kumkosea heshima? Kama ndiyo, chukua daftari na peni. Nilishawahi kumkosea heshima? Jibu likiwa ndiyo, tiki. Kama sio, tia X. Je, toka niishi na mme wangu kuna vitu vizuri ambavyo nimewahi kumshauri? Hamna, weka X. Okay. Huyu mwanaume ninapoenda naye kwenye tendo la ndoa, je, nafanya nabeba wajibu wangu kama mke? Jibu itakuja hapana. X. Je, simama kwenye kioo, jitathmini. Mimi nina utofauti gani na wanawake wengine? Jibu itakuja kwamba wewe inawezekana una kiburi, unaongea sana, mkorofi, yani huna ushauri, hujui mapenzi, bali wewe ni bondia. Sasa ni jinsi gani ambavyo utaweza kumrudisha? Sasa ili arudi kwako ni lazima tabia zako zile za mwanzo zitoke, shoga. Uzitoe kwanza hizi tabia zako za mwanzo, hizi za dharau, uliwahi kumtukana, unambishia, umejenga kwenu wakati mnakaa nyumba ya kupanga. Ndugu zangu Wachaga, mtanisamehe. Maana mnasemaga mnavyoenda kwa mume yelo, Yesu, lazima tukaende kuangalia nyumbani. I say, sio kuangalia nyumbani, angalia kwa mume wako, mnaishije? Yaani angalia familia kwanza kabla hujaenda kuangalia nyumbani kwenu, kwa sababu maisha ya familia yako ni ya muhimu kuliko ya nyumbani kwenu. Baba na mama yako walishakuzaa, wakakulea kwa malezi yote, wakakupa, ukapata mume, ukatengeneza naye maisha. Sio tena ukapate mume wa kumwibia urudishe vitu nyumbani. Hayo ni matokeo tu ya kujenga nyumbani, yanatokea ni kwa bahati nzuri tu. Labda mmeshajijenga nyinyi, mmeona sasa wazee wanateseka, tuwasaidie. Lakini sio unaiba pesa za mwanaume, unajenga kwenu, alafu bado mnaendelea kuwa kwenye chumba kimoja. Huo unaitwa ni ukosefu wa akili. Sasa lazima ujitathmini kwanza, makosa gani ulikuwa unayafanya, kwa sababu hamna mwanaume chizi kusema tu akimbie nyumba yake hivi hivi. Lazima kuna vitu wewe ulikuwa unavifanya. Kwa hiyo lazima utathmini ni nini nilikosea. Kwa hiyo sasa unaanza kumtafuta. Kwanza unakiri makosa kwa watu wake wa karibu. Yaani hicho ndio kitakusaidia. Kwa sababu mwanaume anavyoondoka, inawezekana namba ya simu akabadili, mawasiliano na wewe akabadili. Kwa hiyo lazima upate watu wa karibu ambao unasema huyu nikikiri kwake anaweza kanipa msaada. Kwa mfano mama, utamfuata mama mkwe pasipo aibu. Mama, kweli mimi mume wangu kanikimbia, kweli mume wangu ameondoka, lakini mama, mimi nilimkosea, nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Mzazi mwenye busara atakuona wewe ni mwanamke mwenye busara, kwa sababu ataona amekiri. Unamwambia mama, naomba umwambie mume wangu kwamba mimi sitarudia tena, kwamba ili nilolifanya ili namuahidi kwamba haitatokea tena. Sasa shoga, umekimbiwa.
Unaanza tu kulialia, mimi mwanaume mbaya, ana roho mbaya. Arudi. Arudi huyo, kwa sababu umemfanyia mabaya, bado unamtangazia ubaya. Atarudije? Lazima uende kumtangazia, yani mama, kweli mimi nilimkosea. Marafiki zake, unamfuata mtu nyumbani kwake, shemeji, unajua kweli kaniacha na watoto, lakini mimi mume wangu nampenda. Kama binadamu kweli nilimkosea. Nilifanya haya, nilimdharau, nilikuwa mwanamke wa aina hii, nilifanya hivi na hivi. Na kuahidi shemeji, akirudi kwangu mimi nitakuwa nimejifunza. Ukibahatika kupata mawasiliano yake, unavyompigia sio unaanza tu, umeona la kuniachia watoto wote, nenda, mimi nitawalea. Sijui mama, vipi? Sasa kama unajua utawalea ulimtafutia nini? Maana kuna wanawake wanapiga fasikia, mimi hawanishindi hawa watoto. Hawa watoto mimi nawaweza. Sasa kama unawaweza, unanisumbulia sumbua nini? Ushasema unawaweza, unanipigia utake nini? Kuwa mwanamke unajitambua atihi. Mwambie baby, unajua kweli mimi nilikukosea, lakini ushawahi kufikiria kuhusu hao watoto? Unataka kusema na hao watoto walikukosea? Je, ushawahi kufikiria hao watoto wanakuwa kwenye malezi gani ikiwa mimi mama yao sina kazi? Ushawahi kuwaza? Usije ukaniacha, yaani ukaacha hadi watoto wako kwa ajili yangu. Niko chini ya miguu yako. Mimi nimejifunza, sitakudharau tena, sitakutesa tena. Baba, nitaishi na wewe kama mke na mume kwa misingi tuliyowekeana. Sitatoka nje na misingi. Hebu rudi nyumbani kwa niaba ya hao watoto. Sina uwezo wa kuwatunza hao watoto. Watoto wako wataenda kuwa omba omba. Hivi mwanaume gani utakaye mwambia kuhusu watoto wake kwa uchungu, kwa hisia, sikusikilize? Tunachokosea sisi kupayuka. Tunachokosea sisi kuongea bila kufikiria, yani tunaongea kwa kutumia miguu, akili hazitoki kichwani. Ndio nachojua. Kwa sababu kama akili inatoka kichwani, huwezi kumwambia mwanaume kwamba kaa huko huko na watoto nitawaambia hawana baba. Hey. Wakati tuna maisha magumu. Jirudishe chini, mbembeleze mwanaume kwa maneno yenye busara, mrudishe kwenye mwanaume kwa maneno yenye akili, mrudishe mwanaume kupitia watoto wake. Fanya kama fimbo kwamba unavyoenda kumbuka kuna watoto wako hawa. Sasa sijui wataishije, mimi sina kazi, mimi sawa nitaenda nyumbani kwa sababu ulinikuta mimi sina watoto. Je, na hawa watoto nitaenda nao wapi? Na je, mimi nikikimbia leo hawa watoto wanaenda wapi? Mimi mume wangu sasa hivi nimejifunza, rudi nyumbani. Marafiki ukiwatumia, mawifi ukiwatumia kwa busara, mama mkwe ukiongea naye kwa busara, ukiona mama mkwe busara zake ni zero, utamfuata baba. Baba mara zote anakuwaga na busara, akimuita kijana wake atamuelimisha kama baba, na kijana atamsikiliza mzazi wake. Vijana wa kiume wengi baba yao akiongea kwa hisia wanasikia. Kwa hiyo unavyoenda kukiri makosa kwa baba mkwe, saa nyingine hata hao pia wataweza kukupa msaada kuliko kuanza kumtangazia tu, alinikimbia, aliniacha, huyu mbaya, ana roho mbaya. Wewe kwako umejiangalia au unamtangaza tu mwenzako? Unajua mapungufu yako? Kwani yeye aliamua tu, aliamka asubuhi tu akabeba nguo akaondoka? Hapana, lazima kuna vitu ulivifanya fanya ukamchokonoa, akaona ameshindwa, na akiendelea pale atakuua. Akaona ngoja jiepushe na kesi zisizokuwa za lazima. Shoga, utulivu, uvumilivu na kukaa kwenye ndoa yako, kujiamini na kujijua kwanza nafasi yako. Kwenye ndoa kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Mama asimame kwenye nafasi yako na baba asimame kwenye nafasi yake. Mama abebe majukumu yake kama mama, afu majukumu ya baba amwachie baba kama baba. Sasa wanawake wanataka bebe majukumu yao afu akabeba na majukumu ya baba. Utayaweza yote haya? Mwisho wa siku utavurunda, ndio utakimbiwa tena. Simama kwenye majukumu yako tu. Asanteni kwa kunisikiliza. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Asanteni sana. Au unamtangaza tu mwenzako, unajua mapungufu yako? Kwani yeye aliamua tu, aliamka asubuhi tu akabeba nguo akaondoka? Hapana, lazima kuna vitu ulivifanya fanya ukamchokonoa, akaona ameshindwa, na akiendelea pale atakuua. Akaona ngoja jiepushe na kesi zisizokuwa za lazima. Shoga, utulivu, uvumilivu na kukaa kwenye ndoa yako, kujiamini na kujijua kwanza nafasi yako. Kwenye ndoa kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Mama asimame kwenye nafasi yako na baba asimame kwenye nafasi yake. Mama abebe majukumu yake kama mama, afu majukumu ya baba amwachie baba kama baba. Sasa wanawake wanataka bebe majukumu yao afu akabeba na majukumu ya baba. Utayaweza yote haya? Mwisho wa siku utavurunda, ndio utakimbiwa tena. Simama kwenye majukumu yako tu. Asanteni kwa kunisikiliza. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Asanteni sana. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.